Mpenzi wako akiwa na mwanamke mwingine, yani ana share, yani umesikia tu ana mchepuko, wewe hii kwako ikoje? Unamwacha bwana au una, yani hebu tuambie kwanza.
Ngoja kwanza nijitambulishe. Kwa majina naitwa Anita Mohamed. Yaani katika maisha yangu yote sijawahi achwa. Sijawahi achwa.
Mpenzi wako lakini aisha kukuchiti au hachiti, akiwa na wewe ni bampa tu bene?
Hawezi kunichiti. Ananichiti kwa nini? Yaani mimi nina sifa zote za mwanamke. Yaani ninamteka mwanaume namweka hapa. Yaani akiingia hapa kiganjani hatoki.
Unamteka na nini?
Yaani mimi na vitu hivi viwili kwenye maisha yangu. Kwanza najua kupika. Mtoto wa kike kama unavyoniona. Rangi inaita. Mtoto Mungu kanijalia urefu ninao. Kila kitu nimekamilika. Sasa hapo kwenye kupika. Kwanza mume wangu mimi nampikia. Namlisha. Tukimaliza hapo anakula tena kwa mara ya pili.
Eh?
Yaani maex wote ambao tulikuwa nao kwenye mahusiano. Yaani mimi ndo naacha, sijaiachwa mimi. Kwa hata huyu aseme kwamba amenipenda, yaani akiingia kwangu hawezi banduka. Maana anakutana na kitu asari, kitu mashallah, Mwenyezi Mungu kakibariki. Yaani hawezi kubanduka wala hawezi kunicheat.